Alhamdulillah rabbil alamin, sallallahu wasallam ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Masiku ya karibuni tulipokea taarifa ya kifo cha Abu Muawiya Hassan Awadh. Mara nyingi huwa anamtaja, na kwa munasaba wa kifo chake kuna ambao wamezungumza wakitoa tazia, wakitoa pole kwa sababu ya kifo cha Abu Muawiya. Allah amrehemu, amsamehe, amghufurie yeye na sisi pia. Na wapo ambao walizungumza kwa maana ya kutoa taalik na comment kwamba hali yake ni kadhaa na kadhaa na kadhaa, ambao ni upande wetu sisi masalafu, wakiona kwamba Abu Muawiya ndio mawqif ya masalafu kwamba amekufa, lakini hakuwa kwenye jada, hakuwa kwenye jada. Allah amsamehe, amghufurie, amrehemu, sababu yeye ni Muislamu. Baada ya haya yaliyojiri, walizungumza baadhi ya watu, baadhi ya maduati upande wake yeye walizungumza, kama vile Abu Zagari kutoka Unguja huko, Abu Musab anajiita Tanzani, Haruna Rashi huyu yuko Mombasa, Muhammad Bacho pia huyu mara nyingi naye huwa hajulikani. Waishawahi kushirikiana na Abu Muawiya kwenye dawa, lakini walikuja pia wakatengana, lakini sasa hivi naona pia anamfanyia difaa, anamtetea sasa hivi kama vile jamaa yake. Mimi nikaandika makala, nilizipatia kichwa cha habari kwa maana ya as-sawaiqul muhriqa li shubuhati Muhammad Bacho wafaqahu Allah ta'ala at-taihu anil haqq. Kichwa cha habari hiki mimi sikukipatia tarjama, lakini ilitokea baadhi ya vijana ambao wanasimamia baadhi ya majumuati zetu wakatoa tarjama ya Kiswahili ya maudhui hii. Baadaye kuja kugundua ilitokea makosa katika tarjama walioweka, afana Allah wa iyahum. Lakini maana sahihi ni kwamba as-sawaiqu al-muhriqa, sawaiq ni radi, mtumia maulama kusema radi kama walivyotaja baadhi ya ulama kina Ar-Raghib Al-Asfahani rahimahullah, kwa maana radi zenye kuunguza shubha za Muhammad Bacho. Allah muwafikishe yeye na sisi aliyepotea kuiona njia ya sawa, njia ya haki. Nimetoa kichwa cha habari kwa munasaba huu kwa maelezo haya kwa sababu tofahamu katika historia ya dawa yake Muhammad Bacho ni mtu ambaye hajulikani, yani haeleweki yuko kwenye njia gani. Leo yuko na hawa, leo yuko na hawa, mara amewaunga mkono masalafi, mara amewakataa, sasa hivi yuko na Barahiani. Ala kulli, ni mtu ambaye haeleweki na haieleweki manhaji yake, na maneno yake ni maneno yenye kujigonga gonga, mara amekariri maneno haya, mara ameunga mkono maneno haya, kama alivyosema baadhi ya salaf, inna dhalala haqqa dhalala an ta'rifa ma kunta tunkir wa tunkira ma kunta ta'rif. Dhalala, haki ya dhalala ni mtu kuyakataa yale ambayo ulikuwa unayapinga au kuyapinga ulikuwa ukikubali. Mtu akitaka kufahamu yuko kwenye dhalala ni kufika mahala yeye anayakubali aliyoyakataa au la. Sasa yeye ana tabia hiyo. Allah muwafikishe, amuongoze na amthibitishe kwenye haki baada ya kumuongoza. Sasa alitoa sauti hivi karibuni, na yeye akitoa mchango wake kwenye kumfanyia difai ustadhi wake Abu Muawiya. Alitoa kalima ambayo ndani yake alitaja masuala sita akielekeza kwa Sheikh Al-Fadhil Abul Fadhl Qasim bin Mafuta ibn Qasim.
Yeye anataka kuzungumza na Sheikh Qasim, lakini maswali yanayohusu masalafi umuman. Kwa hiyo tukaona sisi ni lizama kumfanyia majawabu yeye, kwa sababu yaliyozungumza yanafungamana na dawa na maduati. Kwa nini yeye amhusishe tu Abul Fadhl? Bali sitasema shekhe yeye asihangaike na kijana huyu, kijana ambaye yani hana haja kujibiwa na mashehe zetu, tajibiwa na vijana wenzake. Akafungua kalima yake hiyo aliodai kwamba ana maswali magumu, maswali mekundu kumpelekea Sheikh Abdul Fadhl. Amefungua kalima yake na maneno ya Sheikh Al-Allama Ibn Barjas rahimahullah kwenye kitabu cha Buhuth Nadwa. Akataja maneno waqad bulina fi hadhihi al-azmina bi ba'd al-muntasibina ila as-salafiyya mimman yaghuluna fi al-hukm ala an-nas bil bid'ah ila akhir ma dhakar. Maana ni kwamba akisema tumepewa mitihani, maana ya maneno ya Sheikh asema tumepewa mitihani kwenye zama hizi kwa baadhi ya wanaojinasibisha na salafia. Tumepewa mitihani na baadhi ya watu ambao wanajinasibisha na as-salafia ambao wanaghulu, wanavuka mipaka kwenye kadhia ya kuwahukumu watu kwa bid'a. Baada ya kutaja haya maneno akasema leo imefika mahala, yani akatoa maelezo hayo kwamba yani sasa hivi mtu akiulizwa wasemaje kuhusu fulani, mubtadi. Kwa maana yeye haya maneno nazalahu ala salafiyin, ameyateremsha haya maneno kwa masalafi. Kwa maana masalafi wamekuwa na tabia wakiulizwa kuhusu fulani, ni ipi hukumu yake, ni ipi hali yake, fulani mubtadi. Aha, ni ipi hali ya fulani, fulani hizbi. Aha, wasemaje kuhusu fulani hizbi? Akasema wamepetuka mipaka ya akhi. Masalafi maana yake masalafi wamepetuka mipaka kwenye kuwahizibisha na kuwabidiisha watu. Sasa haya maneno sisi tunaona kuyatolea ubainifu ufuatao. Kwanza kubainisha muradi wa Sheikh rahimahullah Ibn Barjas, kwa sababu ni alim salafi sunni, kubainisha muradi wake kwa maneno haya na makusudio ya haya maneno ambayo yeye maneno haya ameyafanya ni yenye kuwahusu masalafi, kwamba masalafi wamefanya ghulu kwenye at-tabdii, na mpaka imefika mahala mwishoni kule itakuja kadhia nitakuja kuitaja kusema kwamba masalafi wao ni masalafia jadida kwa sababu wamefanya ghulu kwenye kuwahukumu watu kwa bid'a. Na mara nyingi wanakariri kwamba sababu ya wao kuwaita masalafi ni masalafi ya jadida ni kwa sababu masalafi wao wanafanya rad, wanafanya rudud na tahdhir kwa mukhalifin. Wao wanaona huu mlango ni mpana, mtu kufanya mukhalafa mmoja miwili haimtoi mtu kwenye manhaj, kinyume na walivyokariri maulama wa aqida salafia na manhaj salafi walivyokariri tofauti, kwa sababu wao wanaona mtu akikhalifu manhaj, akikhalifu msingi au misingi au anatoka kwenye njia ya sawa ikiwa anafahamu na amebainishiwa. Na hii fikra haijaanza kwao, tutakuja kubainisha inshallah. Imeanza huko kina Abdurrahman ibn Abdul Khaliq, na wamesimama mashaikh al-kibar wamefanyia rududi wao kina Sheikh Rabi na wengine. Alhasil ni kwamba sitosema la shaka, hapana shaka anna salafa wa aimmat alhuda, hapana shaka juu ya kwamba salaf na maimamu wa alhuda baada ya salaf walikuwa wakiwabidiisha watu kwa sababu ya mukhalafa wa njia ya salaf na manhaj ya salaf. Hapana shaka juu ya hili lilikuwepo tangu zamani na mpaka sasa hivi na hapo katikati, kuanzia wakati wa salaf, yani salafu salih, na wakati wa aimma alhuda, na wakati wetu sisi, suala la kubidiishwa watu kwa sababu ya kukhalifu manhaj, kukhalifu njia ya salaf na misingi ya dawa salafia ni jambo ambalo lilikuwepo. Kwanza hili tulifahamu, ili kufahamu maneno ya Sheikh bin Barjas alayhi rahmatullahi ta'ala yanayoashiria kwamba hilo lilikuwepo Nitaja maneno ya ulama wakitaja maana ya misingi ya dawa au misingi ya ahli sunna, usulu sunna, misingi ya sunna au misingi ya dawa salafia, nini maana yake? Nilitaja hili ili pia kulifahamisha hili jambo kwamba kumbe lilikuwepo na sisi si wa mwanzo. Hili jambo halijazaliwa leo, hawajalizaa masalafi kama inavyodhihirishwa na baadhi ya maduati akiwemo yeye Muhammad Bacho. Kwa hiyo nitazungumza kwa usulubu tofauti vile nilivyozungumza kule kwenye makalati, nitazungumza kwa usulubu tofauti kwa sababu lengo ni kumfahamisha yeye wafakahu Allah Ta'ala. Nitaja maneno ya Ibn Battah rahimahullah Ta'ala al-Ukbari kwenye al-Ibana alipokuwa akianza kutaja misingi ya ahli sunna, asema wa nahnu dhakirun sharh sunna wa wasfiha wa ma hiya min nafsiha wa ma alladhi idha tamassaka bihi al-'abdu wa dana Allah bihi summiya biha واستحق الدخول في جملة أهلها وما إن خالفها أو شيئا منه دخل في جملة من عبناه وذكرناه وحذر منه من أهل البدع والزيغ. Maana ya maneno ni kwamba anasema Ibn Battah, sisi tutataja sharh ya sunna, yani maelezo kuhusu masala ya itikad na wasfa wake, tutataja wasfa wake pia, wama hiya min nafsiha, na tutataja pia hayo mambo na yale ambayo mtu akishikamana nayo, mja akishikamana nayo, tutayataja yale ambayo mja akishikamana nayo na akamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kupitia hayo mambo na hiyo misingi, ataitwa ni katika ahli sunna na atastahiki kuingia kwenye jumla ya ahli sunna. Lakini kipindi ambacho atakhalifu, hapa ndo nakusudia hapa, kipindi ambacho yeye atakhalifu, kuikhalifu hiyo misingi ya ahli sunna na dawa yao, au shay'an minhu, au akakhalifu chochote katika hiyo misingi. Kwa hiyo si lazima kama unaosema Ansar Sunna akiwemo yeye Bacho na wenzake na Barahiani wengine wasema kwamba mukhalafa mmoja tu mamtoa mtu kwenye manhaj. Kwa mfano Yasini Makumba ni moja katika Ansar Sunna, tuliwahi kufanya naye munadhara na tuliwahi kumfanyia pia rudud, kumuuliza maswali, kwani nyinyi Ansar Sunna, ili mtu atoke kwenye manhaji salafi yatakikana awe amekhalifu misingi mingapi? Kwa sababu tulimtajia dhalalat mikhalafat ya Salim Barahiani wafakahu Allah Ta'ala, lakini akasema kwani hii mikhalafa yatosha kumtoa kwenye manhaj? Hapana. Sasa sisi mara nyingi tuwauliza, kwani nyinyi atakana mtu akhalifu misingi mingapi ndio atoke kwenye manhaj salafi? Sasa ni jambo muhimu sana salafi nakana alifahamu. Je, lazima yani akhalifu misingi mingapi ndio atoke kwenye manhaj salafi? Kwa sababu wao hata ukitaja mikhalafa 10 ya mtu bado hawambidiishi. Lakini je, ni sawa? Sisi tuna majawabu. Sisi masalafi tuna majawabu. Majawabu ni kama ifuatavyo. Al-Allama al-Imam Ibn Battah al-Ukbari rahimahullah anasema wama in khalafahu, na kipindi ambacho mtu atakhalifu misingi ya dawa au shay'an minhu, au chochote katika hiyo misingi, hata msingi mmoja, dakhala fi jumlati man ibna, ataingia kwenye jumla ya wale tuliowaaibisha, yani wale ambao tumewakosoa, wadhakarnahu, na kwenye yale ambayo tumeyatahadharisha, tumeyatoa, tumeyataja, na wahudhira minhu, na katika wale waliotahadharishwa, min ahli albidai wazayr, ataingia katika hao watu wa bid'a na zayr. Kwa hiyo si lazima mtu akhalifu misingi labda 10, 20, hata mmoja, lakini jambo muhimu na manati kwa maneno yetu ni kwamba suala la kubidishwa watu kwa sababu ya kukhalifu misingi ya dawa ni jambo ambalo lilikuwepo tangu wakati wa salafu salih, wakati wa aimma na sasa hivi. Al-Imam Abu Amri Uthman Ash-Shahrazuri, Abu Umar au Abu Amri Uthman Ash-Shahrazuri rahimahullah, katika imma Shafi'iyya, akrani al-Imam al-Baihaqi na As-Sabuni, anasema katika kitabu chake cha Usuluddin, jamaatu usul as-sunna an-najiya ahliha au ahluha, anasema nimekusanya misingi ya sunna ambayo atafaulu na ataokoka yule atakayeshikamana nayo.
Nimekusanya misingi ya sunna. Ataokoka yule ambaye atashikamana na misingi hiyo, atafaulu. Wallati la yasau aljahilu nukraha, tena haipasi kwa mtu mjinga kuikataa, kupinga misingi hiyo. Wala alalim jahlaha, wala haifai kwa alim kuwa ana jahil, haifai kwa jahil, haifai kwa alim jahluha, kuwa ni mjinga na misingi hiyo. Yani ni jambo la ajabu, ni jambo la ajabu alim daiyan akawa hajui misingi ya dawa salafia. Waman salaka ghairaha, hapa ndio maana shahid. Na yule ambaye atapita pasipo kwenye hiyo misingi, minal masali, katika mapito yoyote yale, fahuwa fi awdiyati albid'i halik, huyo atakuwa kwenye mabonde ya bid'a na ameangamia. Kuonesha kwamba kuna misingi ya dawa salafia, atakaye ikhalif au akakhalifu shay'an minha, akakhalifu chochote katika hiyo misingi, atakuwa ni katika watu wa bid'a. Kadhalika Ibn Qayyim rahimahullah katika Ijtimaa Juyush al-Islamiyya anasema faslun fima ajma'at alayhi al-umma min umuri ad-diyana min as-sunani allati khilafuha bid'atun wa dhalal. Anasema huu ni upambanuzi kuyataja yale ambayo wamekubaliana umma umekubaliana katika mambo ya diana, mambo ya itikadi na dini, katika sunna, katika mambo ya itikadi, allati khilafuha, mambo hayo ambayo kinyume chake ni bid'a na dhalal. Kwa hiyo mtu akienda kinyume na hayo mambo yaliyotajwa kwenye vitabu vya sunna vya itikadi, kinyume chake ni bid'a. Akienda kinyume ni bid'a, yuko kwenye bid'a na dhalal. Kwa hiyo ikiwa ni hivyo, sisi tutasema masalafi, ikiwa ni hivyo masalafi hawawabidiishi watu isipokuwa kwa dalili, lakini pia hawawabidiishi watu kwenye masaili ya amaliyat, masaili ya far'iyya, masaili ya fiqhi alati yasau fiha alkhilaf walijtihad. Hawawabidiishi watu katika masaili ambayo ni masala ijtihadiyya, masala ya kifikhi. Ikishajulikana hilo kwamba kumbe suala la kubidiishwa lilikuwepo, na tutakuja kuashiria kwamba wako waliobidiishwa kwa sababu ya kusuhubiana tu na mtu wa bid'a, wako waliobidiishwa tangu zama za salaf kwa sababu ya kupinga jambo moja kwenye masala ya itikadi. Alqadariya walibidiishwa na masahaba kwa sababu ya kupinga qadar, kadhalika makhawarij na mfano wao. Kwa hiyo tukishafahamu hili lipo na lilikuwepo, basi tutasema masalafi hawa wa zama hizi, masalafi hawa hawawabidiishi watu isipokuwa kwa dalili, kama ilivyokuwa pia zamani na kama ilivyokuwa kwa maimamu, hawawabidiishi watu isipokuwa kwa dalili. Lakini pia hawawabidiishi watu kwenye mambo ya kijitihadi, masaili ya fiqhi. Sasa ikiwa maneno ya Sheikh rahimahullah ta'ala Ibn Barjas asema kwamba tumepewa mtihani sasa hivi na vijana au na watu ambao wanafanya ghuluu kwenye tabidii, kwenye kuwabidiisha watu, Tutasema wanaofanya ghulu kwenye tabidii si masalaf, bali Sheikh anawakusudia wengine ambao wao yubadiuna min ghairi dalil wa fi masail ijtihadiyya. Ambao anawakusudia Sheikh ni wale ambao wanawabidiisha watu pasina ya hujja na dalili, pasina ya mukhalafa uliothibiti, au wanawabidiisha watu kwa sababu ya kukhalifu kwenye masaili ya ijtihadia. Hao ndio wamefanya ghulu. Lakini kubidiishwa kwa hujja kwamba fulani amesuhubiana na mtu wa bid'a, jambo hili lilikuwepo na ni moja katika adilla za kubidiishwa mtu. Na tutakuja kwamba yeye anapotaka kupatetea ni hapa, anataka kupatetea hapa, na kadhia kubwa yeye ni kumtetea Abu Muawiya ghafara Allahu lahu wa rahimahullah. Kwa hili lifahamiki kwamba tukishafahamu maana ya haya maneno ya Ibn Barjas na vile alivyoyabeba vibaya maneno haya kimakosa, wanazala wala salafiyin, na akayateremsha maneno kwa masalafi, tutagundua kwamba tanzili yake ni tanzili sayya. Ameteremsha maneno uteremsho mbaya sana kwa masalafi, kwa sababu masalafi hakuna waliyembidisha pasina ya dalili, pasina ya haki. Kama yupo aliyebidishwa na masalafi, kuanzia hao masheikh anaowataja yeye Sheikh Abdul Fadhli na wengine, basi awataje, alafu wao watataja dalili Walizotumia kumbidisha fulani. Walillahi alhamd, hum yubayinuna dhalik, wao wanabainisha hilo, wala hapana shaka kwenye hilo. Jambo la pili baada ya kulifahamu hili ni kwamba al-Allama Ibn Barjas rahimahullahu ta'ala alikuwa akiendelea kuwasifu hawa waliofanya ghuluu. Kama maneno aliyonukuu kwamba shekha aliendelea kuwasifu hao waliofanya ghuluu kwenye tabidii na kuwahukumu watu kwa bid'a. Ikafika mahala akasema kwamba hawa wanaofanya ghuluu kwenye tabidii wamefanya asli kwa wasiokuwa wao ni bid'a mpaka wabainikiwe na hali zao. Kwa hiyo shekha akawa anasema hawa watu wanaofanya ghuluu ambao si masalafi, imma ni haddadia na wengineo, wanaofanya ghuluu kwenye tabidii, imefika mahala wao wanawafanya watu asili yao ni kuwa kwenye bid'a mpaka wabainikiwe na hali zao. Alafu yeye akasema sasa, akasema Muhammad Bacho, na hili ni kinyume na asli. Ndugu yako Muislamu unatakiwa uamiliane naye muamala wa tauhidi, muamala wa sunna. Hapa tunapokusudia hapa. Akatoa maneno kwamba lakini sasa hivi imefika mahala kwa masalafi kabla ya kumjua mtu hali yake, basi wao wanaanza kuamiliana naye labda muamala fulani kibida, anakuuliza hali yake, huyu vipi? Kwa hiyo hawamkubali mpaka waulize hali yake, vipi huyu, hali yake vipi? Kisha akataja lesh, kwa nini jambo hilo? Lianna al-asl bara'atu dhimma, bara'atu tuhma, kwa sababu asli ni mtu kuepukana na dhimma na tuhuma mpaka ibainike kinyume chake. Alhasil ni kwamba kwa maneno haya anataka kuwaambia watu masalafi wamefanya ghuluu kwenye tabidii kiasi ambacho wao imefika mahala hawampokei mtu ima ni dai, hasa hasa sitazungumzia upande wa maduati, hawampokei mtu kuwa ni dai mpaka waulize hali yake, nipi hali ya fulani, yukoje huyo mtu, hali yake ni ipi? Kwa hiyo wao wanataka kulivunja hili, wanataka kuvunja msingi wa kufuatilia hali ya dai fulani kabla ya kufahamu, tufahamu amesoma wapi, ni sunni au si sunni. Wataka kuvunja msingi kwa sababu wanafahamu maneno haya yanapelekea kufuatiliwa hali za watu wa bid'a na kujeruhiwa watu kwamba fulani ni mtu wa bid'a, si mtu wa sunni, kwa sababu wanataka kulipinga hili, ndio maana wanajenga misingi hii. Sasa sisi tutatoa majawabu kusema kwamba al-aslu fil muslimi al-islam, asli kwa muislamu ni Uislamu, asli kwa muislamu ni Uislamu, si kwamba asli kwa muislamu ni sunni salafi. Tukisema hivi hatusemi kwamba huyo muislamu ni mtu wa bid'a kama asili yake ni muislamu si sunni si salafi. Hatusemi kwamba ni mtu wa bid'a, hatusemi kwamba asili ya mtu ni mtu wa bid'a, lakini tunasema asili ya muislamu ni muislamu, na asili ya muislamu ni kuwa katika jahala, ni kuwa mjinga, hafahamu. Asili ya muislamu ni kuwa mjinga mpaka asome. Asili ya muislamu ni kutokuwa mwadilifu mpaka ithibiti kwake yeye ni mwadilifu. Asili ya muislamu ni kutokuwa salafi sunni mpaka ithibiti kwamba yeye ni sunni, ni salafi. Tuulize hali yake, ni sunni salafi? Naam. Hiyo ndio asili kwa Waislamu. Kwa sababu kumsifu Muislamu kwamba ni sunni salafi, ni mwadilifu, ni jambo la ziada, ni wasfa wa ziada, wasema wasfu zaid, ni wasfa wa ziada. Na sisi tutanukuu maneno ya ulama. Lakini pia asili kwa maduati, asili yao ni kutokujulikana, asili yao ni kutokuwa na elimu mpaka tufahamu kwamba huyu kasoma wapi. Asili yake ni kutokuwa salafi sunni mpaka tufahamu kwamba yeye amesoma wapi, hali yake ni ipi na dawa yake ikoje. Hapa tunasema sasa ana wasfa wa ziada, ni Muislamu alafu ni sunni, kwa maana yuko kwenye njia ya salaf, yuko kwenye tariq salaf. Niyasoma maneno ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah ametaja maneno kwenye fatawa yake juzuu ya 15 ukurasa 357. Lakini kuna maneno yanafanana na haya nitakayotaja kwenye juzuu ya 18 ukurasa wa 179. Anasema Sheikh al-Islam, wa amma qawlu man yaqulu al-asl fi al-muslimin al-adala fahuwa batil. Ama kauli ya anayesema kwamba al-aslu fi al-muslimin, asli kwa waislamu ni uadilifu. So uadilifu ni sifa ziada. Ni kama usema muislamu ni sunni asili yake, kama unaosema asili ya waislamu kuamiliana muamala wa sunna, kama ni sunni.
Kwa maana tusiulizie hali yake kama alivyoashiria yeye. Tusema maneno haya, Sheikh Islam Ibn Taymiyyah anasema maneno haya ni maneno ya batil. Bali al-aslu fi bani adama adh-dhulm wal-jahl, bali asli kwa wanadamu wote ni dhulma na jahl, ni kuwa ni watu wa dhulma, ni watu wenye jahl, kutokufahamu. Kama qala taala wa hamalaha al-insanu innahu kana dhaluman jahula. Kisha akasema wa mujarradu takallum bishahadatayn, ama kitendo cha mtu kuzungumza na kutamka shahada mbili, la yujibu al-intiqalu au intiqalu al-insani, hapawajibishi kuhama mtu mwanadamu ani dhulmi wal jahli ila al-adl, kutoka kwenye dhulm na jahl kwenda kwenye uadilifu, kwa sababu uadilifu ni sifa ya ziada mpaka itufikie sisi kwamba fulani ni adil, fulani ni sunni salaf. Walidhalika al-allama al-Sheikh Abdul Muhsin al-Abbadi aliulizwa swala hili akasema al-aslu fil muslim huwa al-jahala, asli kwa muislamu ni kutokujua, kwa sababu kujua ni sifa zaida, bila shaka, hapana shaka katika hilo. Hatta turafa al-adala, mpaka ijulikane uadilifu kutoka kwake, au aljarh, au jarh kutoka kwake. Kwa hiyo maana yake nini? Ikiwa hali asli ni hiyo, inatakana sisi tuulizie watu, fulani ni dai, ni mwalimu wa dawa hii, amekuja kwa ajili ya kufundisha, tuulize hali yake, amesoma wapi, ni sunni, ni salafi, anakariri msingi ya dawa salafi au la. Lazima tuulizie hali hiyo. Ama kutaka kuyapindisha maneno haya kwa lengo la kwamba hawa wamefanya ghuluu, ya wamefika mahala mpaka wamuulizie mtu, sitasema ndivyo Uislamu ulivyo, na haya maneno ya ulama. Kwa hiyo Sheikh Abdul Muhsin anasema al-aslu fil muslim huwa al-jahala bila shak, hata yurafa al-adala, mpaka ijulikane uadilifu kwake au al-jarh au jarh kutoka kwake. Sasa tutafahamu hivi bila kuuliza, bila kufuatilia hali yake. Al-aslu anna an-nasa ghayra ma'rufin, na akasema asli kwa watu ni hawajulikani. Sheikh Abdul Muhsin anasema hivyo, kwa maana lazima tuulize hali za watu, dai huwa hali yake ni ipi. Ndio maana maulama kina Imam Ahmad akisema undhuru ila man yanzil, kina Musa bin Uqba walipokuwa wakifika Baghdad, Al-Imam Ahmad alikuwa akisema watizameni wanaingia wapi, wanafika kwa kina nani, wanaenda kufanya dawa kwa kina nani. Hivyo ndivyo ilivyo. Sufyan Thauri alipokwenda Basra alikuwa anauliza hali Ar-Rabi bin Sabi, ipi hali yake, ma madhhabu, ni ipi madhhabu yake? Qalu sunni, ma madhhabu ila sunna, madhhabu yake hayakuwa isipokuwa ya sunna. Wakasema, akauliza anasubiana na kina nani? Akaambia ma'al qadar. Kwa hivyo lazima salafi sunni aulize hali ya dai fulani ikoje, na ndiyo asili ya dawa yetu sisi. Lakini kuyavunja haya kwa malengo ya kwamba eti hawa wamevuka mipaka na wasiuliziwe watu, wasibidishwe watu, hili ni jambo ambalo la yumkin, haliwezekani. Misingi na maneno ya ulama yabatilisha maneno haya. Kwa hiyo Sheikh Abdul Muhsin anasema al-aslu anna an-nasa ghayr ma'rufin hatta yati man yuthbitu adalatahu, mpaka aje atakayethibitisha uadilifu wake tuulizie, au yuthbita jarha, au athibitishe jarhi yake. Hiyo ndio asli ya Waislamu. Asli ya Uislamu ni Uislamu. Sheikh Abdullah al-Bukhari anasema wala yani hadha annahu mubtadi, wala haina maana tunaposema asli kwa Muislamu ni Muislamu si sunni, haina maana kwamba au si salafi, haina maana kwamba sisi tumembidisha au ni mtu wa bid'a, haina maana hiyo. Akaeleza kwamba lakini inapotokea ametajwa mtu na wasfu wa salafia, tunahitaji hilo kulifahamu, na ndio maana maulama walimkosoa Ibn Hibban, kwa sababu Ibn Hibban mara nyingi anawasahihisha majhulin wasiojulikana, kwa sababu kaida kwake yeye asli kwa watu ni uadilifu. Ibn Hibban ameingia kwenye makosa katika vitabu vyake, li'annahu yeye, kwa sababu yeye anawaadilisha na anakubali riwayati za majuhulin, ikawa yeye ni muntakad katika upande huu, kwa sababu kaida na asli kwake watu ni uadilifu, ikawa ni sababu ya kuingia kwenye makosa. Tazame kutubu za al-ahadith zilivyotaja masala haya. Al-Imam al-Barbahari rahimahullah anasema la naqulu fulana ala sunna hatta tajtamia fihi khisal sunna, sisi hatuwezi kusema fulani ni sunni salafi mpaka tuone yamekusanyika kwake Majambo au mpaka tuone zimekusanyika kwake sunna au ile mambo ya sunna imekusanyika kwake. Tukiona imekusanyika kwake tutamuita sunni salafi. Kwa hili jambo atakana lifahamike. Na upande wa athar, kwenye zile makalat tumetaja athar, tukataja athar Ibn Abbas na Ibn Sirin. Al-Imam Muslim rahimahullah ta'ala ametaja riwaya katika sahihi yake, kwenye mukaddima wa sahihi yake, riwaya ya kwamba Bushair alikuwa anakwenda kwa Ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhu, fajala yuhadithuhu, akawa anamsimulia, anamsomea hadithi, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fajala Ibn Abbas radhiallahu anhu la ya'dhanu lihadithi, lakini ikawa Ibn Abbas hasikilizi hadithi zake, wala yanzuru ilayhi, wala hamtizami. Faqala Ibn Abbas, Bushair akasema, ewe Ibn Abbas, mali la araka tasma'u li hadithi, kwa nini mimi nakuona hausikilizi hadithi zangu? Yani kwa nini sikuoni ukisikiliza hadithi zangu? Na mimi nakuhadithia kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, wala tasma, na wewe hausikilizi. Faqala Ibn Abbas radhiyallahu anhu, inna kunna marra idha sami'na rajulan yaqulu qala Rasulullah sallama ibtadaratuhu absaruna wa asghayna ilayhi biadhanina. Ibn Abbas anamwambia, sisi ilikuwa zamani hivyo, pale tunapomsikia tu mtu asema qala Rasulullah sallam, basi tufanya haraka kwa masikio yetu kumsikiliza, masikio yetu yafanya haraka kumsikiliza, lakini pia macho yetu pia mtizama haraka sana, tutega masikio tumsikiliza. Lakini yasema falamma rakiba an-nasu as-sa'ba wadh-dhalul, walipopanda watu fitani na mambo ya uongo, zilipotokea fitani na uongo kupatikana na dhalalat, sirna, tukawa sisi lam na'khudh minan nas, hatuchukui kwa watu hata yurafa au na'rif, hatuchukui kwa watu tu, kila mtu akija tu akisema mimi ni shekhe ni dai, akifundisha tuchukue tu, aqala Rasulullah sallam qala fulan, tuchukue. Haikuwa hivyo baada ya hapo, haikuwa hivyo kwa sababu watu tayari zimeingia fitan na alkadhbu fihim, uongo kwao na dhalalat. Kwa hiyo maana lazima sasa tutizame fulani hali yake ni ipi, wewe amekuja ni mwalimu, tufahamu hali yake. Asli kwa maduati ni kutokuwa katika salafia, yani mpaka sasa tuwaulizie hali zao. Huyu ni salafi, amesoma kwa masalafi na anafundisha manhaji salafi. Lidhalika Ibn Sirin rahimahullah ta'ala anasema kama ilivyothibiti katika Sahih Muslim, lam yakunu yasaluna anil isnad, walikuwa hawaulizi kuhusu isnadi, ule mtiririko wa rijal almusila ila almatn, hawaulizi fulani hali yake ni ipi, fulani hali yake ni ipi, fulani hali yake ni ipi, walikuwa hawaulizi. Falamma waqa'atil fitna, lakini zilipotokea fitna, qulna sammu lana rijalakum, tulisema tutajieni marijali wenu, mashehe zenu, walimu wenu. Fayundharu, kwa hiyo inatizama, in kana min ahli sunna ukhidha hadithuhum, ikiwa ni katika watu wa sunna hadithi zao zinachukuliwa. Wa in kana min ahli bid'ah, na ikiwa huyo aliyetajwa ni shekhe wake, ni mwalimu na yeye pia amesoma kwake, turika hadithuhu, zinaachwa hadithi zake. Kwa hiyo ikawa ndiyo kaida wanakwenda nayo masalafi na maduati wa salafia, ndio kaida wanakwenda nayo. Kwa hiyo lazima tuulize hali ya fulani ikoje, huyu aliyekuja hapa ni dai, hali yake ikoje, ni salafi au si salafi, amesoma wapi, mashehe zake na nani, dawa yake ikoje, basi imesomeni kwake au msisome kwake, jambo liko hivi. Kwa hiyo haya ni maneno yanofungamana na utangulizi wa yale aliyoyafanyia yeye utangulizi. Kisha baada ya hapo akauliza maswali aliyoyaita maswali sita mekundu, lakini nahnu ajmalnaha, tumeyafanya kwa ijmal. Maswali yake yanarudi sehemu kuu mbili basi. Swali la kwanza ni kuhusiana na hali ya Abu Muawiya, kwamba je, Abu Muawiya ni hizbi au ni salafi? Uko wapi, uhizbi wake ni upi? Swali kama hayo ndio ambayo amekusudia kuyauliza. Kwa hiyo maneno yote haya anayatangulizia utangulizi kuja kufika kwenye mahala kwamba ataka kufanyia difaa ya Abu Muawiya, yeye na hao wengine ambao nimewataja hapa. Kwa hiyo swali la kwanza litakuwa ni hili.